Je, unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor. Bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation, wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.
Ili nanyi muweze kusikia na kupokea, kwa sababu mimi nitazungumza kama Yohana Mbatizaji, nitaondoka. Kwa hiyo nitakuwa nimefanya ibada mbele ya Mwenyezi Mungu duniani na mbinguni. Kwenye kitabu changu cha dhambi, Mungu ataenda kupunguza kidogo makosa, kwa sababu duniani nilifanya yale ambayo yalimpasa yeye kupeleka ujumbe kwa watu wale. Kwa hiyo hata wewe siku ya mwisho atasema yule ulimuona wa kawaida ndio nilipitia mule mule kupeleka ujumbe uweze kupona na msukule wa Chama cha Mapinduzi ambao unapumbaza watu, wanasema mpe masikini anywe pombe alewe asahau shida zake, ili yeye apite na mabomba akapeleke dueli, ninyi mbaki hapa hamna maji. Kwa hiyo mimi kazi yangu kukukumbusha na kukufitinisha na Chama cha Mapinduzi, ili ukichukie uchague kingine na wewe ufanane na watu wa Kiwira ambao wanatembea barabarani sasa hivi mpaka saa 8, ana uwezo wa kuweka vocha kwa sababu kuna taa. Sasa wewe mjanja wa hapa ambao una madini na mchanga amebaki mahandaki, utafikiri mabomu yanayopigwa Rafah au kanda wa Gaza au Pakistan kule au Ukraine, Kiev ambako wanapigana na Putin, lakini bado huna maendeleo. Ukipita usiku unaogopa kuzama kwenye, kumbe walichukua mchanga wakaondoka nao. Kwa hiyo mimi hapa lazima nibatize kwa maji ya moto, ili nikibatiza sawa sawa, masera mnaosukuma kule kete mtakaanza kucheza bao, lakini mnasikiliza nini tunazungumza sawa sawa. Baba paroko alikuwa ananiambia waumini wenzake wa Kigango wako pale, Bwana yunawe, mubarikiwe sana. Kama ambavyo Roma wanaanza na salamu Maria, leo tugonge zote ili tupone kwa njia ya imani. Hawa CCM, sikiliza, sikiliza brother, mke wako ndani uweze kumuhonga, anayehongwa ni hawala. Mchepuko ndo unaogonga kidogo, inathibitishwa na kutolea, lakini wife unaacha tu, wife material unaacha matumizi mezani. Halalamiki hata kila sungwe, kwa sababu yeye zawadi yake kubwa ulimuoa kwa ndoa, lakini mchepuko kidogo una expensive kidogo, unataka 50 na kutolea juu. Sawa sawa. Nini maana yake? Sikiliza, hata ukiongwa pesa, sikiliza, hata ukiongwa pesa sio maana uwe mwaminifu. Kura unajificha, inakuwa siri yako. Asikuzidi nyani au tumbili, ana akili sana. Anapokula halali pale pale, anaweza kula Idueri akalala Isongole, ndio akili ya nyani. Anapokula halali pale pale. Sasa wewe inakuwaje unahongwa fedha na kina ndege hawa Adamu hawa wenye viti ambao wanawatesa na michango mpaka wanawapiga wazee hela za TASAF kwamba mzee nipe 5,000 ili nikuwemo kwenye laini ya TASAF, alafu mnafikiri ndio viongozi. Walipita kipindi cha mwenda zake uongozi wa promotion. Safari hii tunaenda ku select kwenye ballot, yani unaenda kuchagua kwenye sanduku la kura. Mtu kama Adamu huyu ndege, kumrudisha mtu ambaye hana mke hawezi hata kupokea kesi ya mliooa, kwa sababu mna hofu mke wako asije akabaki kule. Mnakuwa na kiongozi ambaye hana ndoa, huna la kujifunza kwake. Sana sana mnajifunza anakuwa ni mtu mbadhirifu, ni mtu ambaye wakati huu mnapopigwa michango katika kijiji hiki Adamu anakuwa anahusika. Sikiliza, huyu mtendaji ni mwajiriwa wa serikali chini ya ofisi ya mkurugenzi katika halmashauri. Anapokuja hapa anawakuta viongozi wawili mpaka watatu. Wa kwanza anamkuta mwenyekiti wa kitongoji, wa pili anamkuta mwenyekiti wa kijiji, na watatu anamkuta diwani ambaye ndio mwenyekiti wa ODC. Sasa mwenyekiti wa ODC ndio bosi wa mtendaji. Sasa mtendaji mnaye mtendaji wa ajabu sana hapa Anaitwa Rebeka, eh? Rebeka amekaa hapa, ameacha lindo kule, hata wangeiba wezi kule ingekuwa hasara. Wanamwambia mwachie huyu ni mlinzi, pesa itakuja ya mchango. Huyu dada Rebeka anang'ang'ania mtu abaki ofisini, hajui side effect, yani hajui madhara yatakayojitokeza kumshika mlinzi wa kampuni kwenye kampuni fulani au kwenye mali ya mtu. Sasa unamshika mlinzi, ameliacha goli wazi, kwa maana wanasesere ya watoto wa mjini nyakunyaku waende wakachukue mali kule. Sasa huyu Rebeka amekuja hapa kajisahau, ni mlalamikaji mwenyewe, ni polisi mwenyewe, ni hakimu mwenyewe, ni mahakama mwenyewe. Na hizi fedha mnazogongwa nyie ambao mjitambui sasa, si mnasema CCM kilionde pamwanya, ninyi mnaopigwa ambao mjielewi, mna ubongo hafu kidogo. Sisi wajanja ambao tuko full package, ambao tunajitambua, mimi mtendaji kwanza simjui. Wanaomba urafiki na mzee upako, mimi ni mtendaji wa kata fulani. Oh, mimi naongea na mkurugenzi wake pale mjini. Mimi siwezi kuongea na mtendaji, ni mtu mdogo. Nikakucha kakutolea jino, sio wembe. Yaani ninyi lakini mnamuogopa, mnamuona ni mtu mkubwa sana, anaweza akawaibia fedha. Wazee na ndoa zenu, mkimwona mtendaji mko tayari hata kumwachia mji. Huyu binti Rebeka sijui yukoje, nitakugonga leo Rebeka, nataka mpaka uingie siku zako, hata kama ulikuwa sawasawa, ili ujue kwamba unayoyafanya hapa hayaendani na matakwa ya wananchi wa hapa. Sikiliza, tunaanza kwenye swala la michango. Mchango kwa kawaida wa shule, mwalimu mkuu wa shule hii hapa una skendo na una matatizo mengi, na ndio maana hata mwalimu mmoja alikuja field, alikuja kufanya mazoezi, muda wake wa kuondoka ulifika, lakini kwa sababu wanajua ninyi watu wa Isongole labda ni shamba la bibi, kila wakati CCM ikisema hoye, ikisema kidumu mnajaza. Hata unapoona kimetoboka maji hayajai, unazidi kujaza. Lazima ufikirie kwamba hiki kidumu ninachojaza mbona hakijai, ujue chini kina kitobo. Huyu mwalimu ameweka walimu, wanafunzi anaenda kuchukua kodi kwa maana ya ushuru, mwanafunzi akalipe 1000 moja. Sasa hivi ni mwaka wa pili, yani hayuko kwenye ajira rasmi, ni mradi wa watu wachache wamekaa walimu pale kumrasimisha mwalimu ambao sio rasmi, au anapata pesa 1000 moja. Sio masomo ya tuition ya ziada, ni masomo ambayo kila siku wamemwajiri pembeni kama kidumu, kama nyumba ndogo, ili apate pesa kutokana na nini? Mchango pale eti darasa limekreki pembeni, watu wanakuja na mawazo yao, wamepangana huko kwenye ofisi ndogo kama rock-up ya polisi, wanazungumza kwamba twende tukawachangishe wananchi, na ninyi mnakubali kupitia diwani wenu, kupitia wenye viti wa vitongoji hao akina Adamu Ndege, Ndege Adamu, kwa sababu naye ni mwizi kama wezi wengine, na ndio anaowaibia mpaka wazee wa tasafu, wazee maskini. Lenyewe lipo hapa lisera, halina hata ndoa, ndio maana limejenga kajumba tafikiri msikiti wa Kandahari Pakistani. Anawaibia ninyi kana kwamba hamwezi kujitambua. Sikiliza wananchi, sikilizeni ninyi. Leo tunahangaika na hawa, tunahangaika na hawa wezi hawa, hawawezi kuwatetea ninyi wananchi. Mlipangana kwamba viroba au vipeto vya shambani ushuru wake huwa unasaidia kutengeneza miundombinu ya barabara pamoja na maji. Mnashinda kutengeneza au kuchimba kwenye mabomba, mnachimba mabomba hapa yanakaa wazi, wengine wanatoboa hayana maji. Mradi ulikuja kwenu, walileta mabomba hapa ni kwa sababu wanajua nyie ni laini kama nyuki wa mashineni, hamung'ati, kazi yenu ni kutafuta unga, hamkomai kama vijana wa Mtokera chini kwa baba paroko Paros. Paros ukienda pale ni president, ni rais. Ukienda pale, sikiliza, Mungu hahangaiki na mtu mwoga. Na ndio maana duniani hakuna sherehe ya watu waoga, kuna sherehe ya mashujaa tu. Ukiwa muoga usifikiri ndio utakaa duniani, hutakufa, nako utakufa tu. Mungu hakuhangaika na watu waoga. Mungu alikaa kwa Daudi akapambana na Goliati mnene. Sisi Chadema hatuna serikali, hatuna bunduki wala manati. Kauli yetu tu ndio bunduki dhidi ya serikali yenye mabunduki, yenye maskari.
Leo hii tunazungumza Chadema, tunawatetea mpaka maskari. Askari yuko pale. Kazi yangu kusema ili apate kikokotoo, kazi yangu kusema apate mshahara mzuri. Na ndio maana tunawaambia mambo mengine, wakisema zuieni mkutano wa Chadema, mwambie tunazuia, lakini huku nisukume, mwambie piga swaga mbili tatu, mimi niko pamoja na ninyi. Sisi ndio tunaowasemea hawa vijana. Umewahi kuona askari wana mkutano wa hadhara? Umewahi kuona ameomba vibali kwa wanajeshi wao na mkutano wa hadhara? Wana maswaibu mengi sana, wanafanya malindo, hawalipi stahili zao sawa sawa, wanastaafu wanapewa kidogo kidogo. Mtu umestaafu zaidi ya miaka 60, hukujenga nyumba, umepewa labda milioni 100 au 50, wanasema chukua kidogo kidogo, tukikupa zote utatumia vibaya. Kwa hiyo tunakupa kumi kumi ambayo haiwezi hata kujenga nyumba. Wanawadhalilisha ndugu zetu. Kwa hiyo sisi kama Chadema tunawazungumzia hawa wenzetu. Na safari polisi mtuache na Chadema na CCM, hawa saizi yetu. Msituingilie safari hii, ni saizi yetu, tunataka tunyoke nao. Wanajaribu kuubusu umeme kwa ulimi, mtuachie tunyoke nao. Sisi kazi yetu kuwapa tu taarifa, tuna mkutano mahali, hata tukiwapa siku moja kabla, pokeeni, hakuna kutuzuia. Mkituzuia mimi nitafanya. Mimi sitaogopa kwamba sijui kibali hamna. Safari mtuachie tunyoke nao mwanzo mwisho. Manake hawa, hili ni serikali limezubaa. Mkurugenzi umekaa pale halmashauri Rungwe, unajua anachofanya mwajiri wako Rebeka huko? Anapiga mizinga 40,000 40,000, hazina risiti. Ninyi mnajua anapeleka wapi?
Watu wameshinda kulipa 10,000, watu wanapiga 10,000.
Yaani 10,000 inazaa 40,000. Alafu 40,000 akiwapiga hazina risiti. Michango principles zake na sheria ziko hivi, ziko wazi. Kiongozi safi angekuwa Paulos, kwanza mchango ungekuwa 3,000. Na 3,000 mnalipa kwa awamu, for installment, kidogo kidogo. Sawa sawa. Michango principles zake mnahesabu wanaoweza kuchangia wako wangapi.
Hatuna idadi.
Mkipiga wanaoweza kuchangia wako 100, badala ya 3,000 mnaweza kusema mchango wa ujenzi ni bukubuku. Tena bukubuku mnalipa kwa awamu mbili, 500 jero wiki hili, next week 500.
Rebeka hana idadi ya watu hapa.
Rebeka huna idadi ya watu, unachangisha 10,000, wamechelewa unagonga 40,000. Wewe kademu kaizi sana, hata mafuta mwenyewe unapaka girisi, sijui unapeleka wapi fedha za watu. Idadi ya watu wanaowachangisha. Alafu hiyo michango mlijadili na nani? Ilitakiwa diwani aje hapa azungumze na wananchi wa taarifu, tunataka kujenga darasa linachukua shilingi ngapi na wanaoweza kuchangia wako wangapi, na kwa nini tuchange 10,000? Mchangani hapa panaitwa Mchangani, maana yake ni kwamba mchanga kwenu ni bure. Rebeka, sijui unanielewa. 10,000 inatokana na nini? Kama mchanga unatoka mchangani, ili eneo ndo lina madini ya mchanga, panaitwa Mchangani. Wewe unawatoza watu kwenye mchanga 10,000, unagharamia vitu gani? Mchanga unachukua wa kwao ni bure. Nguvu kazi ya vijana wanaopiga matofali wanawachukua bure. Mashine za kugonga matofali wanazo wananchi, wanatoa bure. Hapa ni kiwango cha simenti peke yake. Mafundi wa kujenga wapo hapa wanajitolea bure. Nyumba sio yako, unawachangisha kiwango kikubwa namna hiyo. Alafu na ninyi watu wazima mnamwogopa mtendaji, utafikiri ni Jaji Mwarusanya. Msichana kibaka tu walikuwa wanajiuza mafiati, wameomba ajira, ndo hawa wanakuja kufanya kazi huko. Makahaba tu hawa kina Rebeka. Kwa sababu kama kiongozi unafanya jambo bila kutumia akili, unawaumiza wananchi, wewe ni mzigo katika taasisi. Anaungana na mwenyekiti wa kitongoji huyu anaitwa Ndege Adam. Hana huruma huyu kijana.
Sifa ya kuwa kiongozi wa wananchi, kwanza ni lazima uwe na mke. Hata kama una mke basi uwe na demu anayojulikana. Unawapiga mpaka wazee wa TASAF. Juzi nasikia umeanza kutema nyongo, umeanza kuwarudishia wazee wa TASAF. Ni mfuko wa nchi, ribuni watu maskini, kaya maskini ndio zinazopewa pesa hiyo. Hiki kijiji ndugu zangu, sikiliza, mkileta utani nyie masera mnaoota moto pale usiku, niliowakuta pale, mmoja anasema mimi ni wa CCM, kijana mdogo nilimshangaa, nikasema wewe ukiwa hujakosa kuwa mchawi sijui wewe utakuwa msumbufu hata kwenye mipaka. Umri huu ajira shida. Umri huu vijana mmesoma vyuo vikuu, ajira hamna. Ukiwa na ajira kubwa ni dereva wa bajaji au umepata kondakta kwenye bajaji. Ukijitahidi sana kuwa na maisha bora, wewe ni dereva bodaboda. Ajira katika taifa hili hakuna anayejali. Nchi inauzwa. Mbunge mmoja Dodoma aliwahi kuwa spika wa bunge, Ndugai, aliwahi kusema pale bungeni kama spika kwamba nchi inauzwa, inapigwa mnada. Walimchukia mpaka wamemtoa, lakini nchi imepigwa mnada bara kila kukicha. Bandari ambayo tulikuwa Watanzania toka Mwalimu Nyerere enzi zake, sio kwamba Mwalimu Nyerere hakujua au hakuwaona wateja walipo wa kununua bandari au kubinafsisha. Au mnadhani Mwinyi alipompokea Nyerere yeye hakujua wateja waliko wa kununua bandari? Mwinyi mzee Ruksa, wengi vibanda walijenga wakati wa mzee Ruksa, pamoja na ujanja wake wote, labda aliwahi kuuza Loliondo tu ya wanyama. Waarabu walipokuwa wanapenda kuangalia wanyama, mzee Mwinyi ndio skandali yake kidogo. Mkapa amekuja alibinafsisha tu viwanda, lakini bandari aliiacha. Sio kwamba wateja alikuwa wajui. Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na wananchi kupiga kelele sana kuhusu bandari yao, unang'ang'ana kuwauzia Waarabu. Leo ushuru wa bandari umepanda maradufu. Magari haya akina Koros ikiharibika, wewe endelea kulitengeneza, ukiuza ununui lingine, ni very expensive, yanakamata milioni 26 sasa hivi, kwa sababu wale watu walihonga sana hela mawaziri wa nchi hii, namna ya kurudisha pesa zao, wanaona wapandishe vitu pale kwenye ushuru. Leo sehemu msifikiri Serengeti au Ngorongoro haikuwepo wakati wa Nyerere, ilikuwepo. Kambarage aliona, lakini hakuuza yule baba watu. Amestaafu mwalimu, hana nyumba ya kifahari mpaka amejengewa na wanajeshi. Rais anatengeneza mbegu za kuuza, alikuwa shambani mwenyewe Kambarage. Homa iliyoenda kumpoteza maisha Uingereza ilimkuta analima shambani, akajikuta tu kahoma kamempitia. Hakuuza nchi hii pamoja na kutawala miaka 26. Lakini rais, dada yetu mpendwa, kila siku tu unazungumza kama unazunguka duniani kama Vasco da Gama. Umekwenda juzi Korea, umepiga trilioni zako 6, utawapa nini wale? Make ni mtoto wa maskini mwenzangu. Mtu anawashangaa hata walimu mnamchangia eti akachukue fomu, wakati ninyi tunahangaika, mjawahi kupandishwa madaraja, mna miaka karibu 10, hata mishahara yenu ya dusra ndio mnawaibia hawa watu kuwachangisha 1000 moja, lakini mnamchangia eti rais tunakuchangia fomu ya urais, wakati yeye Aziz Ki akifunga goli anampa milioni 10 kwenye mashindano ya Afrika. Umemwambia Samia ana shida na fedha mpaka mumchangie, mnajipendekeza tu na vishikwambi vyenu, ndio maana mmemweka kwenye kwapa, utafikiri mumeriendesi. Nawaambieni rafiki zangu wa Isongole, badilikeni, mfanane na wenzenu. Ninyi mmekuwa wepesi sana, mnaikubalia CCM, ndio maana mnaumia. Ninyi mna madini ya mchanga, hamkupaswa kuwa giza usiku. Hapa tungekuwa na taa za sola, tena pamekaa flati namna hii. Hapa ndio panatakiwa kuwa na taa za sola usiku. Shida wanaume waoga, mnashinda tu kwenye viazi na kwenyewe mnapigwa na akina Adamu. Ushuru mlikubaliana mipeto, ushuru wake utengeneze barabara Tengeneze kukarabati vibarabara vya kwenda shambani, hatengeneze, anajenga ghorofa, ameweka kama misikiti juu kama mienge. Mnafikiri ni uchumi wake, kumbe anawapiga nyie. Bado mjasituka tu, bado mmelala tu. Hamjiulizi kwa nini walileta sekondari? Nasikia hapa iko form 5 form 6 hapa. Walileta serikali ili angalau watoto wenu muwasomeshe, muwe na akili, waanze kudai uhuru kama akina Paros kwa wajanja. Angalia wakina Kireti kule Kiria, angalia alianzisha miradi mwenyekiti yangu hapo wa wilaya sasa hivi, alipokuwa diwani alitengeneza proposal ambayo mpaka sasa hivi inalipa. Mazahanati yanajengwa, proposal alitandika huyu Mwakila. Watu wanajua kufikiri. Leo mataa yako pale, masera wanadundika. Kiwira alianza kupigana na maskari pale muda mrefu. Mimi mwenyewe ndo nilianzisha swaga pale Kiwira wakati tunamng'oa mzee Mwankenja tunamweka Makarebule. Mimi pale nimepigana na polisi siku 7 tunapigana na polisi pale. Ndio uhuru ule mnaona tunaishi kama makaburu pako freshi. Uoga una thamani, hata Mungu anachukia mtu muoga. Ishi katika kipindi cha Daudi kilikuwa kipindi cha vita. Ishi katika kipindi cha Yusufu kilikuwa kipindi cha kutafsiri ndoto. Ishi katika kipindi cha Mfalme Selemani kilikuwa kipindi cha ujenzi. Sasa je, kipindi cha vita mnataka mkatafsiri ndoto, ndio maana mnabaki nyuma. Kipindi cha ujenzi mnataka muishi kama Daudi, ndio maana mlichoma gari, lakini alijawapa faida. Komaeni wanaume, wanawake wabaki wanapiga vigeregere. Huwezi ukatandika daraja bila vigeregere vya kina mama. Najua kina mama ukiona libaba jioga sana liko CCM linyime hata mambo fulani lianze kushtaki kwa damu tuone mpaka libadilike. Anakaa na jana umejioga tu linazungumzia viazi kila wakati, kushona mipeto, wakati watu wanaendelea. Hapa palitakiwa wanaume wanaopigana mambo ya purpur. Muwe na kumbi za harusi, muwe na magesti ya maana yenye maji. Hawawezi kujenga wawekezaji gesti nzuri hapa kwa sababu watu wanataka maji yamo ndani, maji ya kumwaga mazuri. Haiwezekani maji yatoke pale juu yanapita kwenu yanaenda kuwanufaisha akina Paulo mpaka Kiwira, wanatugesi na nyumba zenye maji, ninyi mnabaki mnachota mtoni, alafu msela akimpenda mkeo anamvizia huko huko mtoni. Ndio ujanja huo. Weka maji ndani. Hata mama ukimuuliza ulikuwa wapi, una haki, kwa sababu akiingia jikoni anafungulia maji, anatandika hapa msosi, yeye anatokotoka kule chumbani, anatoka na msosi. Brother, unakaa pale kaka, hujui kusoma hata kuangalia picha. Iga kwa waliofanikiwa basi, iga Tunduma, iga Masera. Mimi sijui, yani wife wangu mimi sijui kwamba aliwahi kujitwisha ndoo, nimesahau, sijui ni mwaka gani, sijui. Anatoka hapa maji, hapa maji, hapa maji, hapa umeme, PPP hapa. Basi na sisi tunaishi at least kama Nairobi, Nairobi, kama South Africa au London, London. Kuwa CCM miaka hii unaweza kwenye familia yako akapatikana mtoto mwenye ulemavu au mtindia ubongo, unasema ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu, fungu la kukosa. Lakini kuwa CCM miaka hii ni ujinga na ulemavu wa akili, udumavu wa kujitakia. Nimesema kama ukileta hela una shida, chukua, lakini kura usiwape. Kura kwa baba, kulala kwa blaza, ndio habari ya mjini. Nyani hali anapokula nyani halali pale pale, ana akili, anajua utakuja mwenye shamba. Usione nyani wanakaa kwenye mawe wanafanya vikao mpaka wamepenyuka huku, ukafikiri hawana akili. Wana vikao namna ya kukucheza wewe.
Wanajua wao hawana jembe, lakini wanatakiwa kuishi. Sikiliza, shida inaleta maarifa. Usikabidhi maisha yako kirahisi. Kufa fia mbali. Kufa kama simba Bob Junior wa Serengeti. Bob Junior alipokuwa anapambana na watoto aliowalea mwenyewe, alijua atakufa, lakini alisema ngoja nikaonyeshe shilingi yangu ya mwisho kwamba mimi ni Bob Junior. Na kama mwanaume, maisha ni siasa, asikudanganye mtu. Uvivu wenu wa kuwasimamisha watu wazuri, mnafikiri siasa ni ya watu wasiosoma, ndipo mnapowaweka mabwege ambao hawajui kuongoza. Ndio shida hizi mnazozipata. Ndio hawa wakina ndege hawa, mwenyekiti wa vitongoji anapiga mpunga mwanzo mwisho, anawapiga mpaka wazee wa tasafu, anajadiliana na Rebeka huyu mtendaji. Tena huyu mtendaji nawasiliana na mkurugenzi wake, nijue kwa nini anafanya kazi za kihuni namna hii. Mimi niligombea ubunge ndugu zangu 2025 15, nilikamatana na Sauli, nikamwambia Sauli, unajiita tajiri lakini umekutana. Mimi naitwa John David, yani David manake Daudi. Yeye Sauli ndio ile aliyekataliwa kwenye Biblia. Nikamwambia omba Mungu wako na mimi niombe Mungu wangu, tukutane uwanjani kama wewe kweli mwanaume. Alikutana na mziki wenye CD 800. Aliomba Mwandosi amsaidie, Mwandosi atie hapana, wote ni watoto wangu, hakuna nitakayeingilia hapa. Alitumia jeshi la polisi, nyie ni mashuhuda. Kuna msela wangu hata nikifa siwezi kumsahau jinsi alivyofanya kazi. Siku mimi nakataliwa kutangazwa pale. Nimemwona hapa anachezea, msela njoo hapa. Huyu Kambaku huyu alifanya kazi ya ziada kwenye historia ya maisha yangu. Siwezi kusahau mapema, akasema niambie nifanye nini. Huyu dogo kaniambia wakati nanungunika wanitangazi. Akasema mzee wa Pako, niambie nifanye nini? Nikasema muulize Mungu wako, atakachokujibu fanya hicho hicho. Akamuuliza Mungu wake. Hakuna ambaye anaweza kuzungumzia uchaguzi wa Rungwe si useme uchaguzi wangu mimi na Sauli. Umepita wajuzi Mwantona na dada, hauzungumzwi, lakini bado watu wanamshono na uchaguzi ule. Haleluya, kamanda, nakuamini sana. Tutakupa show ya mwisho tena uchezee nyoka. Nyoka yule wa polini na nyoka wako ulikozimia moto hapa, nimekuona kamanda. Mungu akubariki, akupe umri mrefu. Ubarikiwe wewe na vizazi vyako vinavyokuja, ikibidi na vitukuu. Wewe mwamba, VCCM vikijichanganya vinne vitano hapa vinakoboka hapa. Hii ni mashine ya kusaga na kukoboa. Ukinatoa pumba, ukinatoa unga kwa mara moja. Kaka, nakuelewa sana. Mko wengi mliofanya furuku, lakini huyu aliniuliza nifanye nini. Yuko mwingine Kiwira pale, namfahamu, nisimtaje kwa sasa maana naona yule soja haya aliisha. Nikiona mnashughulika nitashughulika na nyie. Basi nashukuru sana, rudi pale. Huyu mmoja wa mwamba, lakini kuna makamanda wengine walimshikisha adabu mtendaji mtoa rushwa. Siwezi kutokukae kuwataja hapa, Paulo sinajua najua. Makamanda hawa, sikilizeni, hili jeshi hili mimi nalielewa. Uzuri wa Msafwa, uzuri wake unaongea na kusikiliza namna hii. Yeye huwa hashangilii sana, lakini anaelewa. Akielewa ikifika kwenye level maximum, kakifika kamstari kake kale, akianza kudhibiti sasa ile tunaita korokoroni zamu yake kumzidi jambazi. Hawa jamaa wako vizuri sana, isipokuwa sasa ninyi wanawachezea sana hapa, hawachezi kuanzia hapo chini hapo kwa kina Paulo kwenda chini, hawachezi tena. Swaya walikoma sana kwa huyu kamanda Majaliwa, shukuru. Kule ni pembeni, nyie watu wa Isongole mwe mnaangalia sasa. Darasani unaweza usiwe na akili, lakini kama ni mjuzi wa kutizamia hesabu kwa mwingine, kinachoangalia ni matokeo.
Usiseme mimi sina akili. Kama una maarifa ya kufaulu, wewe ni mjanja bado. Hawa swaya wako pembeni kule. Hawa swaya ni Wasafwa kama Wasafwa wengine. Tumepeleka injili ya upako na utakaso. Mimi na baba paroko pale Poros alikuwa anatumia gari yake Poros, tunaenda huku wanatuzuia, wanatutupa na magimbi. Tunaenda kwa mwili mdogo, supu pana, kijana wangu kule Malika. Tumepiga utakaso mpaka mzee mmoja ametangulia mbele za haki, anaitwa mzee Masika. Mvua ikitaka kuja alikuwa anaizuia ili tupeleke utakaso kwa watu wake. Haleluya. Watu wamepona kila mahali. Leo kina Eliudi ndio miamba pale. Polisi mnahangaika kila siku, CCM mnahangaika kila siku kutaka kuwafunga wale, hamtawafunga kwa sababu historia inasema hawa miamba hawa walikataa ushuru wa Magmash. Leo kuna mzani hapa unatoza 15% ambazo zinatakiwa nyie watu wa Isongole hapa mnufaike nazo. Hakuna anayenyosha kidole kuuliza, kwa sababu wanaume wote mmeufiata. Hakuna mjanja hata wa kuhoji. Mkihoji eti kwa Rebeka, tena demu, mtendaji demu. I say, yani ananishika demu mimi ananigonga fote hivi. Hebu tufikirie kweli anaweza kunigonga fote mimi? Mimi nakakuja nakatupia chini, naambia mwambie mkurugenzi ili kesi iwe kubwa, ninapoingia pale niingie na wanasheria wa kunitetea mimi. Yaani nakapiga makusudi ili twende mahakamani afu niwe na sheria. Sina nawaibia hovyo hovyo tu huyu demu. Hakati risiti afanyi nini? Au mnacheka naye? Haya mabomba ya mradi hapa yako wapi? Wakayatoa hapa kwa sababu ninyi ni watu laini hamjui kuhoji. Wakayapeleka Idue, wakayaweka porini. Masera akachoma moto, yakaungua mabomba very expensive, yale ni class C. Gharama sana yale mabomba. Yameenda kuungua porini, hamjanufaika ninyi wala Idue. Mnaye diwani wa promotion. Kwa diwani wa kupewa kama kitumbua cha nyongeza. Sasa tunakwenda na diwani mwakani. Liwe jua iwe mvua, ukungu au baridi kama hii, kamanda anaenda. Njoo doseti hapo. Sio doseti dingi, dingi yule yuko CCM, achana naye. Wewe njoo hapa. Hiki ndio kidume cha mbegu tunaenda nacho mwakani. Na mimi kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti na Katibu na Mwenyekiti wa wilaya ya jimbo, mimi safari naweka mguu chini huku Rungwe. Tafuteni makambi na watu kila mahali wanapenda kuongozana na mikutano ya mzee wa upako. Toka Mbeya, Mbalizi, wote Chunya anataka waje huko. Na mimi naweka extreta mwanzo mwisho mpaka tufike Rema kule. Ili mkigombea udiwani mimi nachapa mswaki. Yaani tukiwakosa CCM watapata watatu madiwani. Awamu ya kwanza tulipata 16, Sada yuko hapa. Awamu ya pili 36. Awamu ya kwanza iliposimama ninyi mlikuwa 15, 16. Awamu ya safari nawapigia yote. Na tunaweka mguu kuanzia sasa hivi. Wenye viti wa vitongoji na vijiji, mwenyekiti Nchona, kuanzia tunawapiga deki mwanzo mwisho. Plani na uganga, nyota na upako tuliotumia Mbeya mjini tunauleta huku. Mimi safarini mwenyekiti wa mkoa naingia popote pale, sizuiliki tena. Nitatumia nafasi ya chama lakini pia na uzawa. Mimi baba yangu amekulia hapa, alikuwa na rafiki yake huyu Doseti huyu, na baba yake anamjua dingi yangu mimi, alikuwa hapa anafanyia mahakamani, ujana wake hapa, amecheza na dada zake wa Kisafa, na mimi ndio maana nawapendelea. Na nikiunyukua ubunge, wangapi wanasema niingie kwenye ubunge nitajenga kwa masera wenzangu. Mimi nitakaa hapa kwa kina rafiki zangu wengi hapa kina Mika. Mika ustazi. Shehe, nashukuru nakula kwa kuchinja tu wewe. Wewe vibudu vya kupitia mbali shehe. Wekia machinjioni wanakualika wewe ukawachinjie bwana. Shehe bwana haina shida. Kama nangu pale. Safari hii tuweke extractor chini. Safari hii wamesema at least tutakuwa na tume huru. Tunawapiga deki mwanzo mwisho. Na naomba kule mlikoanzia kule, Kunaitwa Unyamwanga, Njomba.
Unyamwanga.
Ukienda Dar es Salaam hivyo hivyo. Haya kwa God bless Lema, Arusha wameichagua Chadema, ndio mafara sisi wajanja. Mbona Paulo Zambi mpaka serikali inamweka ndani na hofu atakuwa diwani? Na nikutabirie brother, naenda kuwa mwenyekiti wa halmashauri mwaka na 25. Tunaweka mguu chini, hawapati tena udiwani wale watu. Hata Mankuba kule aweke maji kichwani masoko tuende. Maka alikuwa ananiomba usije kwangu, tunaenda kuweka fire CD 800 tuone kama atachomoka. Hawachomoki. Nyie jipangeni kuwa madiwani, nani atakuwa mwenyekiti wa halmashauri, nani atakuwa makamu. Doseti ndani ya nyumba. Doseti kwanza, kabla ya serikali ya mitaa tunapiga vijiji vyote. Tunaenda kule tunapiga pale kati, tunachomwa Msukule pale, Msukule ndio upo mwingi pale katikati. Tunapeleka moto utakaso pale juu Dweli tunagonga, tunakuja hapa tunasababisha noma. Nikipiga mikutano mitatu lazima uwe diwani. Mademu wengi, wewe kwanza ni kijana mdogo handsome, marafiki zako wengi watakuchagua tu kwenye baroti. Sio naona wapo. Kijana mwenye mvuto namna hiyo mnamwachaje? Utawakilisha masera marafiki zako, mnabadilishana mawazo. Cha kwanza waambie tutatoboa hili bomba, lazima muweke maji hapa. Muingize pale kwenye tenki. Labda mimi nisiwe mbunge, lakini kwa mbunge nitajipendekeza kwenu hadi basi. Nashinda hapa kuota moto, napiga story na nyie, mnanieleza nini tufanye. Natoboa bomba, tunajaza hili tenki kwanza, watu waanze kupata maji. Hayatoshi, nachimba kwenye mfuko wa jimbo na drili hapa, maji yanatoka fua fua, watu waingize maji, zianze kujengwa gesti, watu mwishe fresh. Mwache kutumia kuni, mwanze kutumia gesi. Hivyo tu, simple. Mtoto mwenye kulia ukiwa na mapacha, kanakolia sana ndio unakowahisha ukapeleka hospitali. Kazubezube, hujui kanaumwa homa, hujui kanaumwa macho, kanimie mie tu. Sasa msipoikemea CCM na kuigomea, inyimeni kwenye kuichagua, ndio itastuka. Wanaanza kujipendekeza kwenu kuleta maendeleo kwa sababu mnaikataa. Sasa mkiwa mnaikubali kidogo tu mmejaza mikura fwa, hawa hawaletei maendeleo. Si anajua wewe ni mke, huwezi kuhongu na achio matumizi tu. Wanamwoga hawara wa mitaani ambaye sio mke. Wakina Porus sio wake, ni vimada mbele ya serikali, ndio maana wanawapelekea kuwafurahisha. Kuna masera hapa mnaonga laki kimada, nyumbani unaacha 10,000 tu. Kwani ampo hapa mkiuza viazi, kwani hatoaji? Mizani hapa lazima tuhoji. Wananchi na maeneo haya hamfanyi kwenye mizani yenu, wanaokuja kufanya hamwajui, ni wageni.
Checkpoint.
Wanaonufaika na fedha kwenye checkpoint ni watu wengine. Wanalaza magari yenu, kiazi kinakaa siku nzima hapa kwenye gari, kinapungua thamani na kinaanza kuvuja, wanaanza kuwatapeli kwamba kiasi chenu hakikunilipa. Yote hii ni kwa sababu ya mzani. Kuna kipindi tuliwahi kuzungumza habari ya mzani, watu walibomoa mzani. Lazima mjue Chadema, viongozi wa Chadema watawateteni mchango 3,000 au 2,000. Michango ya hovyo hovyo, wanakaa tu pale wanabuni, wanaanza kuwachajisha michango, wanaanzisha wakati sio wa mazao. Eti kama huna hela wanasema tunakupa faini. Yaani ninyi mmekuwa circus ya watendaji, diwani pamoja na wenye viti hawa ambao walipita kwa Magufuli kwa promotion bila ninyi kuwachagua. Kipindi ambacho hamuuzi mazao au kiazi hakitoki, wanaanza kuwachangisha michango. Hamna, wanawapiga penalty. Penalty inatoka wapi wakati mchango ni hiari? Ngoja niwaulize watu wa Idweli. Ni mchango ni hiari kwa kawaida, hauna penalty. Kwani ni hukumu ya mahakama? Kwa nini mnapewa hukumu na Rebeka na nyie mnatoa? Wanaume mko wapi? Wanaume mko wapi? Kwa nini mtendaji anatoza faini kutoka 10,000 mpaka 40 wakati mchango ni hiari? Wapi amekwambia ni lazima? Wewe mwambie sitoi na hapa uniweki, tuone kama tukupeleka mahakamani utafungwa. Hufungwi. Mnaogopa nini? Mchango wa maendeleo yoyote ni hiari. Idweli mpo? Isongole mpo?
Tupo.
Nawaambia hivi, Mchango wa kujenga shule ni hiari, sio lazima. Sasa kitu cha lazima katika mchango ni kitu gani? Leo wamemweka mwalimu wa Magumashi hapa, kila mtoto kwa mwezi anatoa 1000. Huo ni wizi, sio mwalimu wa tuition. Sasa kuna maana gani wameletea serikali form 5 form 6? Si muwe na akili. Kwa nini bado hamjiongezi? Sasa niwaulize haya, diwani Chadema yuko Kiwira pale, anaitwa Kiraiti. Rais aliongea na nani? Kwa nini hakuongea na Mwalingo wa kwenu? Rais Samia alipokuwa anakuja akasimama kuongea na CCM yake. Alisimama hapa kuongea na Mwalingo. Mbona alienda kusimama na Kiraiti akasema wewe kijana simama na kupongeza? Anayepinga ndo anayethaminiwa. Demu mbishi ndo anayeombwa hela nyingi. Anayekataa mwenye utelezi haombwi hela nyingi. Anayesumbua sumbua ndo tunampa hela nyingi na ya kutolea. Wewe kidogo tu umeteguka utafikiri umekanyaga ganda la utelezi. Huombwi hela nyingi. Sasa Kiraiti ni mbishi kule, Mwakila ni mbishi, anajitambua, Chadema imejaa, ndio akasema peleka na taa, peleka zahanati, peleka shule. Zimejengwa shule utafikiri wakati wa mkoloni, ziko pale Kiwira. Ndio maana ukisoma kwenye peji ya Kiwira wanasema jiji la baadaye. Lakini aliyepeleka ukombozi, tumuogope Mungu, ni mimi mzee wa upako. Walinielewa hivi hivi ninavyozungumza, wakanielewa. Leo wanaishi kama wazungu. Maji, miradi ya maji yote iko Kiwira. Wamechukua maji yako mjini, mataa mjini, zahanati mjini, mashule, mtoto hata kibega kibegi ina tarazo chini, zina tarazo za msingi, zina tarazo pale Kiwira. Ni kwa sababu ya Chadema. Wewe unabaki tu eti atatupiga, atakupiga nani? Yaani wewe anakutoza mpaka Rebeka mchango wa hiari anakutoza 40,000 mpaka 60,000. Alafu unashinda kutoka ofisini, hivi anakupiga pingu. Mimi natoka ofisini tena nakavuta nasema kero, na ukinirudia Rebeka. Najua unanisikia. Mimi sina cha kuomba, kwanza nitawasiliana na mkurugenzi. Mkurugenzi ukibisha bisha kwa sababu mteule wa rais, najua namna ya kufanya ili na wewe uhamishe. Hatuwezi kuendelea. Mabomba hamna maji. Mbunge mnaye Mwantona hapa sijui wa CCM, angalia CCM isivyowajali. Milioni 12 tu kwenye mfuko wa jimbo, hapo unapata maji mengi ya kudrili ambayo yatatosha kusambaza watu wote. Mbona Mama Sika pale amechimba kwa drili? Mnashindwa vipi? Mabomba yamewapita hapa, kama ninyi utafikiri umeme wa REA umeruka kijiji, alafu bado mnasema CCM oye. Wakina mama, hasa nyie mabinti mliolewa miaka hivi karibuni, mkae na vikao vyenu mjadiliane, mseme wanaume waoga na wanaichagua CCM wasituletee mikosi kwenye maisha yetu. Ukiwa na likadi la kijani ndani ya kitanda chako ni jini Maimuna Subiani, usije ukafikiri ni ujanja, linakupofusha akili. Mzee mmoja mwenye busara, mnisikilize kwa makini na ninyi nitawauliza. Mkinipatia jibu hili nitaona mnaenda kufaulu mnakokwenda, lakini sina hakika kama mtalipatia. Lakini Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Yakobo, niombe mmojawapo aseme ni kitu fulani, hapo hapo tunakukabidhi 20,000. Mimi huku nimeshika kipepeo, nimefunga ngumi, nimefunga ngumi yangu, nimeshika kipepeo huku. Sasa nataka nikuulize wewe kama una hekima kweli. Je, kipepeo changu hiki nikiachia hii mikono yangu kitakuwa kizima au kimekufa? Naomba jibu. 20 tu unapata hapo. Kaka, sema kwa sauti.
Yaani hapo uliyeshika kipepeo wewe ndo utaamua kiwe kizima Au kifi.
Good. Njoo hapa kijana. Ulisikia mahali au ndio vipi?
Hapana.
Si Chadema hiyo.
Unaona vichwa vya Chadema hivi?
Si Chadema.
Kipepeo ninacho hapa. Akisema kimekufa nitakiminya. Akisema kiko hai, akisema kimekufa nitakiachia, kitakimbia. Lakini akisema kiko hai nitakiminya. Kwa hiyo ameniambia hivi, maamuzi ya kusema kimekufa au kiko hai yako mikononi mwako. Chadema tumekuja hapa kunielewa mimi kwamba Chadema ni njema au ni nzuri, ubaki na CCM, iko mikononi mwako. Haleluya. Kujua ubora ubaya wa CCM iko mikononi mwako, mtu wa Isongole. Mimi naondoka zangu naenda kutulia Mbeya mjini au nyumbani hapo chini. Paulosi ataenda kwake, atatulia kwenye handaki lake. Ninyi mtaanza kupigwa kama SACCOS na akina Rebeka. Rebeka kumhamisha Isongole ni sawa kumtoa meneja wa CRDB kazi, kwa sababu ninyi hapa ni SACCOS, ni ITM yake. Akibonyeza kakadi mmeleta 6,000, akileta hii mmeleta 40,000. Mwanamke hata kusemelea kwa baba hawezi, naye baba ni mwoga, unaifyata kama yeye mama. Kwa hiyo mama hajulikani, baba hajulikani, nani anajua kukomaa? Wote ni waoga. Niwaombe sana, tunakwenda kwenye serikali za vitongoji na vijiji, nendeni kabadilishe uongozi. Hawa wakina Adamu hawa, wakina ndege hawa, hata kwenye maoni wasiguse. Wekeni vichwa vya Chadema, waogope hata CCM kuweka mpinzani. Na mimi niwaambie, nitakuja kumwombea kura mtakayemweka. Sasa Adamu, wewe gombea tena uone, ama zako ama zangu. Muombe Mungu wako, niombe wa kwangu, tuone nani atatoa majibu. Tumechoka na kuwatesa tesa wananchi hapa, mnaona SACCOS. Yaani nyie mlime kiazi, mmeona gharama ya kiazi, na kiazi kina wivu, utafikiri nyumba ndogo. Usipokigharamia kesho kina shida. Madawa kila wakati, mara ukungu, mara wadudu, mara booster, mara kibarua, mara sijui kukodi, mara kufanya hivi hivi, narudi nyuma ndo namalizia swaga, mara uweke hivi, mwaka uko vile. Sasa zote hizo ziwaendee wakina Adamu, wajenge vigorofa vile vya Kandahari. Mungu awabariki sana.